So stories zilizoko hewani kwamba Justin Bieber amechoka.
Ndio.
Amechoka kwa sababu ya mtonyo, amechoka kwa sababu ya kimuonekano, amechoka kwa sababu ya muziki.
Hapo sasa sababu zipo nyingi. Hatujajua sababu gani kwa sababu yeye mwenyewe hajatoka kutuambia kwa nini amechoka.
Na why people wanaona kama Justin Bieber amechoka?
Ehe, hapo sasa. Jumatano hii ni juzi, Justin Bieber ameonekana huko kwenye mitaa ya kwao huko Marekani akiwa yani amechoka. Kama ulivyosema, amechoka.
Amechoka, kachoka, kachaka, kitu umeweza ukafarijika.
Ehe. Amechoka. Yeah. Na tukumbuke ameonekana hivi baada ya muda mrefu kidogo kutoonekana, lakini sasa ameonekana amechoka na mitandao imekuwa off sana. Yaani watu wameongea mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu we know yule ni star mkubwa, mastaa waga wanazingatia sana, akija kutoka anazingatia awe amependeza, awe yani unaelewa amekaa kimkakati fulani hivi.
Yeah.
Lakini kwa Justin Bieber mimi siwezi kushangaa sana kwa sababu this is not the first time anatoka nyumbani randomly.
Oh yeah.
Unajua kuna ile kutoka kama yani kama unaenda hapo tu.
Yeah.
Justin Bieber mara nyingi tunamuona anaongezana na Hailey Bieber. Hailey Bieber anakuwa amependeza, amevaa, yani amepania, afu Justin sasa kavaa Crocs na sweatpants. Sijui unaelewa. So this is not the first time kumuona Justin Bieber ametoka ndani kwake hajapendeza, lakini this time utofauti ni kwamba anaonekana amechoka, yani hata sura haina nuru na watu wanaongea mengi.
Sura ikiwa na nuru inakuwaje?
I know where it's giving.
Tunaiona hata
Mimi mwenyewe naona hapa sura zetu kidogo. Nazitazama. Naona vijana, sura yangu ina nuru.
sura yako nuru imeanza kufifia kidogo.
Hapana, sura yangu iko na nuru vizuri. Inashangilia.
Anyway, so Justin Bieber ameonekana sura kidogo haina nuru na watu mtandaoni wanasema labda ni kwa sababu hataki kuwa kwenye ndoa yake, kwa sababu we all know Justin Bieber tokea amemuoa Hailey Bieber, yani ni kashikashi kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kuna watu wanaomsupport obviously, wanasupport ndoa yao, lakini watu wengi wanakuwa wana drag kwamba Justin Bieber yuko kwenye ile ndoa kwa ajili tu ya kupotezeshia mambo, lakini hataki kuwa kwenye ile ndoa na hivyo and stuff like that, kwamba yeye bado anampenda Selena Gomez. So zipo sababu ambazo zimetolewa kwamba huyu atakuwa labda he's still having sleepless nights kwa sababu ya yule mtu mwingine, lakini
Selena. Mngeweza kumtumia wimbo wa nani wa J Melody ule X, dua gani umeniombea mimi nataka inasema ile J Melody mimi nataka turudiane, mnarudiana tu.
nashindwa ku move on.
Sababu kwani Selena na mtu
Anaye ndio na amechumbiwa Benny Blanco.
hapo sasa, hapo sasa, hapo pengine.
Ndio shida ilipo, lakini pia at the same time kuna watu wanasema ni kuna masuala ya drug kidogo yanahusishwa na Justin Bieber, so wanasema kwamba ndo
Noma.
That's what I hear.
zinampelekea kufikia hapo. Huko nataka kusema nini nani Tony?
Hicho ndo ambacho nilikuwa nimekisikia kwamba
Kama mambo ya drugs.
drug abuse. Sasa sijui ni kweli ama la.
Before anything, kwanza Mbezi Beach what up?
What?
Mbezi Beach what up?
Nimeiona nuru.
Umeiona Nuru? Yeah man.
Bana, sasa sisi Gobani tunasemaje?
Story. Gobani huko. Ni rock, so Rock City. I don't know rock what, lakini rock anything what up?
But we're rolling now.
Yeah man, wanangu wa Goba what up? Yeah man. So nini nayo?
Na mimi nataka kusema Makongo we're rocking.
Makongo. Makongo. Hapo unajua shida ya Makongo ni comedian wengi, kwa hatuna uhakika kama ni kweli mko mna maisha halisia au mnatutania.
Au mnaigiza?
Kwa maigizo ni mengi.
Sio, umeelewa? Mbezi Beach, Mbezi Beach wa rap.
Tunawachekesha.
Justin Bieber, of course, kuna story nyingi sana watu wanaamini labda ni madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Kuna wengine wanaamini kama anachoamini alichosema Momo kwamba wanahisi labda haja move on, sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Of which me naona sio kweli. Nitasimama na Bieber. Kwa nini?
Okay.
Ingekuwa haja move on leo hii asingekuwa na mtoto, na sio tu mtoto, ana mke wa ndoa na mtoto, sio, umeelewa? Hailey Bailey na Bieber, Hailey Bailey, Hailey Bieber ana mtoto wake pia, mwaka jana akapata mtoto mdogo, sio, umeelewa?
Yeah.
Yeah man. So mimi nadhani ni mindset za watu, na kuna mashabiki, kuna vitu vyao wanapendaga tu, sio, umeelewa? Nitakupa mfano kibongo bongo, ilikuwaga ni ngumu sana mashabiki wa Diamond kuamini kama Wema Sepetu na Diamond wameachana.
Yeah.
Kama mnakumbuka.
Yeah.
Ikafika level watu wakaamini, akawa na mahusiano na Zari, ikawa ni ngumu sana watu kuamini kama Diamond na Zari wameachana. Lakini tunaona Zari ame move on, tunaona Diamond ame move on, ila mindset za watu, sio, umeelewa?
Wameachana, yes. Yeah.
So I think kwa Bieber na Selena ni issue ya kawaida. Wangekuwa na mtoto, pengine kitu ambacho kinawafanya wawe na bonde ambao hawawezi wakaivunja, pengine labda ungekuwa kuna hizo doubts kama ambavyo alivyo Diamond na Zari, umeelewa?
Kama Diamond na Zari. Yeah.
Mimi nimeona hii Young Famous and African hadi yule Shakibi anasema yule siku ya ndoa anasema bro, mi nadhani bado kama kuna kitu hivi kati yao, sio, umeelewa?
Oh. Yeah. Kuna namna.
Haelewi Namna ambavyo Zari ana
Exactly.
Nazari
treat watoto na Diamond.
Na alisema hivyo kwa sababu tu kuna ile bond ya wale watoto hapo katikati.
Yaani lazima hiyo waga ni shida.
ni kweli.
So ingekuwa hivyo kwa Hailey, ingekuwa hivyo kwa Hailey Bieber
Utakuja kuja vibaya wewe.
Na Justin na Selena.
na I mean kwa Justin na Selena, then ningeona ingekuwa kuna hivyo. Lakini nikirudi kwenye issue ya muonekano wa Justin Bieber, umeelewa?
Yeah.
Muonekano wa Justin Bieber kwa watu ambao wanamfuatilia vizuri, haijaanza tu leo hii appearance ya Justin Bieber ambayo ina trend, kwa sababu mwaka 2022 Justin Bieber aliwahi kuweka wazi kwamba anasumbuliwa na ugonjwa fulani.
Yeah.
Umeelewa? Ugonjwa ambao ni Ramsay Hunt syndrome.
Yeah.
Ni dalili fulani ambazo ni ngumu sana mtu kuweza kuzinotice kwa mtu, lakini kwa mtu anayemjua mtu vizuri ndio kama sisi, kwa sababu Bieber tunamjua, yani tunamwangalia kwenye mavideo, mapicha na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anaonekana hana nuru. Kwa nini? Huu ugonjwa, kitu cha kwanza ambacho ni reaction kubwa kuliko zote ni facial paralysis.
Yeah.
Like yeah, facial paralysis ni kama mtu anakuwa ameparalyze uso, sio?
Paralysis. Oh yeah.
Umeelewa?
Hapo sasa nimekumbuka.
Uso fulani unakuwa mzito yani.
Yeah man.
Hapo nimekumbuka there is a video amewahi kutoa Justin Bieber anaongea, lakini unaona kabisa uso wake unakuwa kama unajicontrol wenyewe, so yeye ana control. Mara unaona jicho linageuka like seriously.
Umenielewa sijui? Yeah. Hawezi, kuna inafika level Bieber hawezi akasikia vizuri. Yaani unaongea naye hapo unahisi labda anakukazia.
Ugonjwa unasababishwa na nini?
Ugonjwa unasababishwa na virus tu, ni vidudu fulani.
Yeah.
Kidudu hicho kinaitwa tick.
Ni tick. Tick.
Hicho kidudu cha tick, mzee wangu, kikikupata kinakuachia bacteria ambao bacteria inaweza kusababisha sasa hiyo facial paralysis, umeelewa? Kuna homa fulani hivi unakuwa unapata fever, hiyo hearing loss, unaweza ukashindwa kuacha kusikia vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So Bieber ndio ugonjwa ambao unamsumbua toka mwaka 2022, na sio story mpya kwa sababu alishawahi kuweka wazi, sijui umenielewa?
Yeah. Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo ilibidi avifanye vikajikuta tu akajikuta ameviarisha. Kwa mfano, kulikuwa kuna ile Justice World Tour ambayo ilibidi aifanye, lakini hakuifanya kwa sababu ya huo ugonjwa, sijui umenielewa.
Yeah.
Yeah.
Alichukua break pia kwenye tour yake ambayo baada ya kuperform tu show 6 Europe, umenisoma sijui, ikabidi hizo show nyingine cancel zote kutokana na huo ugonjwa. Bro, ana paralyze sometimes, so anaweza kawa hata kwenye show akajikuta hawezi kufanya baadhi ya vitu, sio kwa sababu hapendi, ni kwa sababu ya ugonjwa. Unajua traveler, tunafanyaga mashows kibao, kuna time mtu unakuwa kwenye stage unatakiwa unataka gani nisikie mziki, nisikie mic ili niweze kufeel, sijui umenielewa, ili niweze kufeel kile ambacho nakifanya.
Yeah. Yaani nijisikie na mimi.
Sasa kama huu ugonjwa unakuletea impact ya kutokusikia vizuri, maana yake ni rahisi
Yeah.
Huwezi kufanya show.
kuharibu show, sijui umenielewa. Tena bora sisi traveler wewe na hype labda tuna host, at least unaweza ukaenda tu, lakini wimbo maana yake unaenda na beat, sijui umenielewa, kama watu wanafanya live exactly, umenielewa, sijui inabidi ujue zile timing na vitu kama hivyo, yeah,
Sasa mtu anakuwa na dancers au na mtu wa drums, mtu anapiga keyboard, anapiga nini? Kodi. Mtachanganyana vibaya. Ndio ile umeimba sorry, unashangaa kumepigwa mzee.
sijui umenielewa. So ni vitu ambavyo vinamuia vigumu hata kuonekana mara kwa mara kwenye michanganyiko ya watu wengi kwa sababu ya hizo mambo.
Yeah.
Badala ya yeye kukuwekea ugumu travel wa kumsemesha hadi sikioni, anaona it's better kama akikaa tu home kwa sababu hana issue yoyote, sijui umeelewa. Ni kwa sababu ya huo ugonjwa.
Yeah.
Lakini ukiachana kila kitu, travel wewe una mtoto kaka, na unajua ni jinsi gani mtoto mdogo waga ni hectic, like unaweza usilale hata wiki mbili, yani kile
Anataka attention.
Noma sana.
ikifika time fulani. So Bieber ana mtoto mdogo, si umeelewa, akampata juzi kati tu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo probably inawezekana plus ugonjwa plus shida za mtoto kumlea usiku, kumkea na vitu kama hivyo na nini, inawezekana mwana pia alali vizuri, sio umeelewa, kwa sababu hawezi kumwachia tu mke wake, umeelewa.
Yeah.
So I think kuna factors nyingi sana ambazo watu kama wakiamua kufuatilia deep wanaweza wasiwa na mtroll hivyo kwamba ana nuru labda hayuko sawa, hajitake care na vitu kama hivyo, ila kitaalam ni huo ugonjwa ambao unamsumbua big time mwanetu.
Yeah.
Na tatizo ni kwamba huu ugonjwa hata ukiwa unapata unatumia dawa, ni rahisi ukapunguza speed ya ugonjwa kama ukianza kutumia dawa baada tu ya kugundua una ugonjwa, ila inaweza kukupelekea hadi kukaribia kupona. It's not easy kupona, sio rahisi. Maana kuna watu wanapata ugonjwa na hawaponi. So we don't know Bieber kama aliugundua mapema na akaanza kutreat mapema au it was too late, ndio maana tunaanza kuona hizo reaction mapema na vitu kama hivyo, sio, umeelewa?
Yeah, I think it was too late kwa sababu kama aliugundua 2022, amekaa nao 2023, 24, sasa hivi 25, yes.
2025. Yeah.
I think maybe aliugundua when it's too late. And pia Sasa hivi kuna kitu, yeah.
Na ndio maana aka cancel hata baadhi ya shows ambazo alikuwa tayari yupo on road.
Yeah. Na pia sasa hivi ulivyoongelea swala la dawa
Na
Yeah.
linakuja, kuna kitu kina click kichwani kwangu kwamba pia matumizi ya dawa yanaweza yes, yanaongeza zaidi kudhoofika.
Yanaongeza zaidi kudhoofika kwake.
Na sometimes unaweza kusema ni drug abuse, maybe anatumia madawa ya kulevya and all that, kumbe ni zile dawa, kwa sababu sometimes ukiwa unaumwa kitu umeandikiwa pale na daktari.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanaofanya hivyo na haishauriki. Umeandikiwa na daktari mbili mara tatu, si ndio?
Yeah.
Mtu inabidi ile mara tatu usubiri masaa kadhaa hapa yapite ndio uje kumeza kitu kingine, lakini unakuta kwa sababu ya maumivu mtu anayoyapata, yani baada ya kusubiri yale masaa anaweka masaa machache zaidi. Ile pia it's termed kama drug abuse. So nadhani na yeye labda
unameza kutokana na maumivu ya pole.
yeah, maybe anameza kwa sababu ya maumivu anayokuwa anayapitia.
Na najaribu kuwaza kwa ukubwa alionao Bieber, lakini pia marafiki alionao kwenye industry duniani.
Yeah.
By the way, sorry, kuna kitu kimoja nataka niongezee. Kuna hii issue inaitwa physical rehabilitation. Umenielewa? Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa ufanye ukiwa na huo ugonjwa, at least mazoezi, ukarabati fulani hivi wa mwili, yani ili uwe sawa, kwa sababu ukiwa na huo ugonjwa unaisha, ndo kama ambavyo Bieber yuko sasa hivi.
Yeah. Okay. Yeah.
So miongoni mwa vitu ambavyo anashauriwa au mgonjwa ambaye ana hii tatizo ni hiyo physical rehabilitation. Sio, umeelewa?
Rehabilitate.
Yeah man.
Yeah.
Najaribu kuwaza kwamba kwa specialist alionao Justin Bieber ameshindwa hata kugundua kwamba ni namna gani ya kuweza kumfanya aweze kurudi kwenye hali yake, kwa sababu sometimes game inamhitaji.
Yeah.
Big time.
Unajua, yani game inamhitaji, yani Bieber it's Bieber. Unanielewa vizuri? Yani kuna
Bro, kuna time game inakuhitaji, lakini kuna muda hali yako ya kimwili na kiafya haihitaji game. Takupa mfano, Celine Dion.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mtu ukirecall years back namna alivyokuwa anafanya show zake, unajua alivyokuwa sawa, ana enjoy na vitu kama hivyo, lakini leo hii ukiambiwa hawezi hata akakaa mwenyewe, yani hizi straight like unaweza usiamini, lakini
Yeah, ni kweli.
sasa unaona kwa mfano hicho ya Celine Dion, umri pia, unajua umri Celine
ndio hivyo. Yeah. Of course.
Umri.
Dion yani ni age go yani.
Yes.
Lakini Bieber namuona kama yani Bieber ni sijui
Young. And I think kuwa mdogo ndo inaleta shida zaidi kwa Bieber. Kwa sababu gani? Bieber amekuwa famous katika umri mdogo.
sana.
Yeah.
Na hivyo hivyo ndo amepambana na vitu vingi katika umri mdogo. Bieber amepata scandals tofauti tofauti. We remember juzi tu hapa he was not doing anything.
Nyingi ma traumas yani.
Yes.
Noma.
Yeah.
Lakini scandal ya Diddy imemhusisha. Ukiangalia scandal yake, I mean swala lake la Selena Gomez na yeye ameshaliachilia huenda na Selena mwenyewe ameshaliachilia, lakini fans wamegoma kabisa kukubali.
Yeah.
Yaani hata leo hizi picha zinavyoonekana bado wanahusisha na swala la Selena Gomez, wanasema karma inamlipa kwamba ali break.
I know karma is a B word.
Crown Media. Crown Media.
B word up.
Hapa ni nyumbani.